Wananchi wa Kigoma mjini waendelee kunisapoti kwenye mambo yangu, waendelee kusimama na mimi na waendelee kunivumilia pale ambapo sina. Nitakwambia sina na naomba unielewe. Na kama kupokea simu na kuambia leo niko hoi, inatengeneza ugomvi kati yangu mimi na wewe. Hii basi inaonekana ndio maana wabunge wengi wanakuwa hawapokei nini simu. Lakini mimi napokea simu za wananchi wangu kwa sababu naamini wanapenda kunisikiliza. Yaani wanapenda maneno mengine wayapate kutoka kwangu mwenyewe.
Yanaleta faraja.
Sasa kuna muda mtu mwingine anapiga simu, mnaanza kubishana. Mimi kupambania wewe. Wewe unaniambia leo huna 300,000. Sasa unamuuliza ndugu yangu, umenipambania tumeshinda. Yaani ndio ulinipambania niwe tajiri, manake sijaelewa. Manake hali ni ile ile. Alafu mzigo ni mkubwa. Kama hivyo ninavyokuambia, ni rundo la watu wanataka walipiwe nanili ada, ni rundo la watu wanataka kusafirishwa matibabu. Kuna mtu mwingine, usikasikia hii. Kuna mtu mwingine amepewa rufaa ya kutoka Kigoma aje Muhimbili. Anasema kila kitu kipo na nini, anataka nauli kwa ajili ya kwenda. Unasema basi kachukue tiketi pale kwa ajili ya basi ili uende hao kwenye basi hao naweza nikanegotiate nao hata mwisho wa mwezi nitawapa. Mwingine ndani chukua, mwingine hataki, anataka umtumie hiyo hela aende. Haya, huyo amesafiri amekuja Muhimbili. Kuna mwingine yuko Muhimbili amemaliza kutibiwa. Kiongozi, sasa nirudi nyumbani. Sasa ni muda unirudishe nyumbani nikapumzike, nimemaliza kila kitu kwenye magonjwa, kwenye matibabu, nimemaliza kila kitu. Kwa hiyo kama unacho unambeba tena.
Unampa.
Mwingine kafiwa, yuko Dar es Salaam. Msiba uko hapo nyuma yenu hapo. Mama kafariki brother, nilete nije nimzike baba yangu. Naomba nimzike. Unazisikia hoja zinapokuwa ni nzito. Sasa ndugu yangu njoo bana umzike mama. Kamaliza msiba kiongozi, sasa nirudi nyumbani. Hivi unaelewa hiyo? Sijui kama unaelewa.
Bado unatuambia ubunge una raha.
Sasa ukiwa hauna, unaambia sasa kiongozi nilikuleta. Mimi sasa kunikurudisha hapa sasa sina. Ndugu yangu mtaharibu ajira na kila kitu. Unakuta kumbe ameajiriwa huko, anatakiwa kurudi baada ya msiba. Kwa kuna
Na akitoka hapo ataongea maneno mengi.
mimi napokea simu, napata experience namna ambavyo customer care, kama customer care inavyokuwa kuwahudumia wateja wangu ndio hao.
Customer care yenyewe.
Sasa kuna muda mtu anakuta mimi nishavurugwa, mkeka ushachanika. Labda ndugu yangu naomba mtolee kelele, ndugu yangu, hali yangu ni mbaya sana.